Nini? Vipi kiongozi? Kiongozi vipi? Eh? Kiongozi. Huoni?
Mbona fanya sasa? Mkuu.
We, nini?
Mkuu, mambo yasharibika mkuu.
Nini?
Kuna kiumbe cha ajabu kimenitokea mkuu.
Eh?
Kuna kiumbe cha ajabu kimenitokea mkuu. Na mdada mmoja huyo. Kanitokea. Yaani mkuu.
Tulia sasa.
Inawezekana yule mkuu yule, yani yule kijana yule ndio anayempa uwezo mkuu.
Basi wewe tulia, sumeleta kwangu.
Ndio mkuu.
Mimi ndo mzee Milonge.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Acha mapepe. Tulia. Sisi hatushindagi kitu hata siku moja.
Sawa mkuu.
Sawa.
Sawa mkuu.
Ila usiwe na wenge. Hatushindagi sisi hata kitu hichi.
Sawa mkuu.
Kimoja.
Sawa sawa mkuu.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Si umekuja kunileta hapa?
Eh,
Mimi ndo mkuu.
Sawa.
Mimi ndo mzee Milonge.
Sawa sawa mkuu.
Sawa.
Sawa sawa mkuu.
Kwa hivyo tulia.
Haina shida mkuu.
Sawa.
Sawa.
Tulia.
Sawa.
Wabubu, abubu mbu injabu, opapa mbo yambu buke jibicha, iyo kichina mpo pia wo to ma ya guang ji cha, una pai pai yo pai ya wo pi ya chu pai ya, hiyo nyimbo ya Zuchu na Diamond mpya, obuba, icho pai ya pu pu ji cha yo, obuba. Nyimbo ya Zuchu na Diamond mpya hiyo. We kuna mtu mbo kwa ama. We. Wa umbukutu moyo moyo. Era kona wopupo mbana. Ipupu. O unakutu bo. Ya kuwa bwana nayo. Pupu pa pa pa. Nyimbo ya Zuchu mpya Buba na Diamond. Yeah. Lede hapo hapo. Buba. Nyimbo ya Zuchu mpya Diamond Buba. Yaani kubona yani. Yaani utu mkomboza yani. Washa kumsikia mchina hapo sio. Ito pompa choma ya choma ya kichama cho pai pa choma. Yaani uko chupa. Hiyo nyimbo ya Zuchu na Diamond mpya. Buba. Etu buku shubo haya hapo. Ah, ndugu yangu. Ndugu yangu, una masiala sana ndugu yangu. Yaani kiboga una masiala.
Acha hizo mwanangu kwanza. Vipi uko town mwanangu?
Town mwanangu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Town kuko vizuri kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Vipi kwanza mwanangu huko? Wapo warembo?
Town ndugu yangu, wachumba wa kuongea, wachumba wa kukosa, wachumba hapo kibao ndugu yangu. Sijui huku nyie kijijini.
Huku mwanangu kama unavyojua kijijini kwetu. Baba huku kipindi kama hiki wamesambaratika. Kila mtu mara kwa shangazi, mjomba, sijui nani, kaenda kutembea. Si unajua? Lakini wapo ila mmoja mmoja baba.
Haina shida ndugu yangu. Mimi huku bwana nimekuja.
Ndio.
Nimekuja zangu kulima.
Kulima tena?
Sasa nitafanya nini? Maisha ya tauni, kukaa tauni, hata kama likizo umepata, hebu nenda kwenu hata kidogo kafanyaje? Ukacheki, uende nyumbani ukalime. Ndio maana mimi nimekuja nyumbani kufanyaje? Kulima.
Sasa sikia mwanangu. Hilo ni jambo la msingi. Yaani katika siku umeongea jambo la muhimu mwanangu leo. Hilo swala la kulima hilo halina shida. Halina shida kabisa. Vipi kwanza shamba umepata?
Shamba lipo la mamangu mzazi.
Ah, kule juu kule.
Ndio maana nimekuja kulima, lakini bwana mjomba, unajua mjomba nimemwagiza greda. Nimwambia vipi kanichukulie, yani kanitafutie greda. Nitoe 200,000 kule, greda likapite kule kwanza. Tukipanda sisi tumeanza kufanya. Kupanda mimi nakuja rafiki yangu sio kuja kunisaidia kupanda.
Hiyo imeisha. Mimi tena mimi na yeye, yani tulivyoshibana.
Sijui hadi size kaenda wapi. Nimemwambia nitafutie greda hadi size sijui kaenda wapi.
Sasa sikia. Kwenye hilo swala la greda hilo. Hilo mwanangu limeisha.
Basi
hilo mwanangu limeisha. Wewe tulia mwanangu, mimi nakukolu tunaingia mapema, tuna leo anaenda kuanza kulima.
Basi sawa. Sema nini? Mimi niache kwanza, kuna sehemu naenda.
Ndio.
Nikishaenda tutaonana baadaye.
Basi hiyo haina shida ndugu yangu.
Basi hiyo hapo haina shida.
Poa bana. Barida.
Haya.
Baridi tu. Lakini mimi nakwambiaje? Toka nje kama mwanaume kweli.
Wewe unakuja kupiga kelele mwanangu hapa. Eh? Wewe hata usibwada. Wewe unaingia kwenye imani za watu asubuhi asubuhi unapiga kelele mwanangu. Wewe vipi babu?
Mimi nakwambiaje? Kuendelea kumfuatilia Tunu. Kiboga nitakuja kufanya kitu kibaya.
Wewe msamba nini wewe? Unakuja asubuhi asubuhi kwenye imani za watu mwanangu unapiga piga kelele.
Ah, Kiboga. Kiboga mimi nakwambia. Kiboga kama zesheni unaleta zesheni. Mjomba wangu kashanifundisha umafia. Kama rula mimi nanyosha rula mjomba, umesikia?
Wewe. Hapa kuna rula wala mshumaa wala nini mwanangu? Hapa kwenye imani yangu mimi msamba. Wewe uweze kutamba hapa.
Kiboga nitakuja kufanya kitu kibaya.
Wewe na mjomba wako wote wasubwada tu.
Nenda huko mjomba wangu.
Wewe vipi wewe?
Mimi nakuja kufanya kitu kibaya.
Unasemaje? Unataka nini? Eh? Wewe msamba nini?
Mimi nakwambia Kiboga.
Wewe usome kupaka kama ngozi ya chura.
Eh!
Wewe unasemaje wewe?
Oya!
Wewe nini mwanangu matoka na dubwi?
Oya!
Usilete ujinga hapa.
Oya Kiboga.
Kama seri ya rula kwenu.
Wewe kama mwanamke akutaki achana naye.
Sio kwenye himaya yangu. Wewe hapa utambi.
Kiboga.
Kwenye himaya yangu utambi mwanangu.
Kiboga.
Wewe msamba unasemaje bwana?
Kiboga. Endelea.
Unasemaje?
Mamangu mzazi.
Unasemaje?
Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya.
Ai, himaya yangu mwanangu. Hii himaya yangu huwezi kutamba.
Nitakuja kufanya kibaya.
Wewe mjomba wako kama kufundisha sheria ya rula kwenu. Sio hapa.
Nakwambia ukiendelea kumfuatilia Tunu, nitakuja kufanya kitu.
Tunu baridi mwanangu.
Kazi. Poa.
Wewe vipi usema kwa kama ngozi ya chura?
Nenda huko mjomba.
Wewe vipi wewe babu wewe? Wewe unakuja asubuhi asubuhi hapa unapiga kelele.
Endelea.
Wewe msamba ni hata ushamba wewe.
Nini wewe? Unaleta zesheni?
Eh.
Unaleta zesheni?
Eh, unasemaje?
Wewe endekeza mdomo kama mbuzi.
Usubuhi mwanangu.
Endekeza mdomo kama mbuzi.
Usubuhi mwanangu.
Huo mdomo wako nakuja kuukata.
Msamba wengine.
Kwenda sura mbaya pila.
Wewe vipi babu? Wewe ushamba ushamba mimi.
Nakuja kufanya zesheni. Mamangu mzazi Kiboga anakuja kukuumiza.
Wewe asubuhi mwanangu mshamba wewe.
Endelea huko.
Wewe vipi babu wewe?
Wewe leta zesheni. Leta maneno maneno mengi tatalila nyingi na kunyoshea rula.
Wewe unasemaje mwanangu? Zesheni zesheni kila mda zesheni. Wewe mshamba nini wewe? Wewe mshamba nini unakuja kwenye himaya yangu mwanangu unatamba? Unatamba sio? Wewe mshamba nini wewe? Jiangalia nitakuja kuharibu mimi. Wewe unakuja asubuhi asubuhi, unajua watu wameamka na stress gani? Unatamba tamba tu kwenye himaya yangu. Wewe mshamba nini wewe? Watafuta kwa tafuta kichwani wapande saizi hapa. Wewe hata ushubwana. Mwanangu mimi nitaharibu. Msiwe tumekaa kimya mwanangu. Tutapelekea moto mwanangu, mje tuone sisi wote maaluni kwenye kitaa hiki.
Yaani mkisikia nyimbo ya Diamond na Zuchu mpya, buba yupo mchina wewe.
Bwana Milonge.
Ndiyo mkuu.
Hivi lile swala la vijana wetu hivi wameshakamilisha sadaka zao zote?
Lile bwana linaendelea vizuri, ila kuna baadhi ya wawili ndio wameahidi kwamba usiku wa leo wanaleta sadaka zao.
Wewe ni kiongozi niliokuamini.
Ndio.
Hakikisha wale wote wanaleta sadaka zao zikamilike.
Hiyo haina tatizo, inaenda vizuri.
Kwa sababu hilo nalo ndio linatufanya mpaka tuonekane sisi ufanisi wetu wa kazi unakuwa mdogo.
Ndio.
Sawa eh?
Basi.
Wale wote waeneze sadaka ili kilinge kiende vizuri.
Basi wanaleta. Ndio.
Sawa?
Ndio wanaleta.
Jitahidi wewe hivyo.
Sawa.
Alafu lingine, yule binti namuona kama kimwalimwali, mimi kwenu ujue sina mke.
Ndio.
Sasa afande wangu, na ukabidhi hizi.
Naam. Ndio.
Unahakikisha unaenda kumwekea kwenye maji yake ya kuoga yule kijana.
Sawa mkuu.
Hakikisha anaoga yeye mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Sitokuangusha mkuu.
Na kuamini.
Bila shida.
Fanya hivyo.
Nitafanya kama tulivyokubaliana hii leo.
Sawa eh?
Sawa mkuu.
Haya, kila la heri.
Imeisha, haina shida. Sawa sawa.
Sasa bwana Milonge, mimi nafikiri hapa ngoja nikuache.
Ndio. Sawa.
Watu wa safari njema bwana.
Ila mkuu, ile kazi ulionipa bwana, mimi naomba msaada wako unisaidie. Nimeshindwa kwa kijana yule.
Umekwamia wapi?
Kukwama kwangu tangu naanza mimi kwa mdogo mpaka nafika hatua hii, pale nimepambana, nimeshindwa.
Sasa hili jambo nitalichukua mimi mwenyewe.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Namjua yule kijana mdogo lakini ana mambo makubwa.
Yule kuna kitu kidogo tu ambacho kinasumbua sumbua, tukifanikiwa hiki tutafaulu.
ndio Ndio.
Unaona, jambo nitalibeba mimi mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo tukutana na jeshi pale Kilingeni, tunalizungumza vizuri hili.
Sawa.
Kwa haina shida.
Haya.
Sawa eh. Sasa tupambane.
Haya, nimekuelewa.
Bwana, safari njema.
Haya.
Nisalimie mama.
Haya, asante.
Tunakuita mkuu, tunakuita, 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 mkuu.
Vijana wangu.
Ndio mkuu.
Leo nimekuteni hapa. Kuna maelezo maalum. Muona hakuna sababu ya kwenda kuongelea Kilingeni. Yule binti inaonekana anataka kupambana na sisi. Anatusumbua kweli kweli. Jana nimetuma Kalundula. Kijana binti ameonekana ndani ya mwezi. Sasa basi, kama yeye ameonekana ndani ya mwezi, inatakiwa sisi tuonekane ndani ya jua.
Sawa mkuu.
Sawa.
Sawa mkuu.
Umeelewa vizuri?
Sawa mkuu.
Kazi njema.
Sawa mkuu. Yo.
Huyu mzee alikuwa maarufu.
Kazi yake ilikuwa kulima.
Lakini pia alikuwa mlezi wa familia. Yeye mji wote aliumiliki.
Sikubahatika kumkuta.
Mzee Dabali hujamfika vile? Mimi bahati nzuri imemfika.
Ndio.
Alikuwa yuko vizuri tu wala hana shida.
Sawa sawa.
Huu mji wote huu ulikuwa mali yake.
Nini? Vipi kiongozi? Kiongozi vipi? Kiongozi. Huoni?
Nimba fanya sasa.
Banke. Vipi bro? Shega shega.
Naelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda hapo mbele kati.
Baridi hapa.
Yaani kivipi?
Kuna kibai tuna shida.
Ah, sina.
Una au sio?
Eh.
Sasa utakuwa nini bwana? Ah. Mwanangu kumbe una mbala wewe, tulia basi kwanza vipi?
Ni ya kwangu.
Wewe mwanangu una mbala. Sasa unampigia nani? Eh? Wewe unampigia nani mwanangu? Wewe tulia basi, mbona kama hivyo? Shida nini? Eh? Wewe tulia basi mwanangu.
Va kwangu mbona unanivua?
Kona kwa hivyo uko nenda basi. Oa eh. Hem tulia. Nipe kofia yangu, afu nipe shati yangu, nipe swali yangu.
Sababu laza hivi vinakutosha, si vya kwangu hivi.
Vya kwako hivi.
Ndio vya kwangu, wewe uone. Haya, kiatu kinakutosha, hii suruali inakutosha.
Oa si atuongei sana afu atuchekeshe, si unajua? Mimi naiba mwenye hapo vipi?
Eh, hapo shega, lakini blaza umesikia?
Oa tulia basi. Vipi boy?
Eh, basi basi, umesikia?
Unajua? Mtoto mdogo anavaa nilia rafiki yangu, sisi hatuna belo kama hii rafiki yangu. Wewe unavaa dogi dogi. Vua.
Kwangu hiyo, ya kwangu, ya kwangu hiyo.
Ya kwako hiyo. Ya kwako mbona ipo kwangu? Vulia chini. Vua viatu kabisa. Poa eh. Poa nitakuchepua mdogo wangu, wewe nakuchepua. Oho. Toa viatu. Poa, tulia basi, rudi huko. Vua suruali. Eh. Oh, changamka basi.
Ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu hii.
Poa eh. Poa wewe nitaja nikutoboe.
Unajua tena sikia.
Ah, toa. Toa hapo kwenye. Toa basi, toa changamka boy.
Ya kwangu, ya No, ya kwako loro bado tuna hivi na
Poa eh. Poa wewe nitakutoboa. Nguo inakubana hivi kama mtoto wa kike mwanetu. Vipi mwanetu, navaje nguo inakubana? Vuta. Ah, na huko.
Lo za kwako, lo ngandrekere mkenazo.
Poa.
Lo za kwako, za kwako singo za kwako.
Tavua na hiyo.
Eh, basi basi. Sijiro penda pinu famala si arna rawre kwani. Ropika iwana.
Wala usinangaisha kiluga eh. Usinangaisha kiluga nitakuua eh. Usinangaisha kiluga mdogo wangu. Mimi sielewi muda huu. Oa nikate mguu nini? Mbona haivuki mwanangu? Nikate mguu nini?
Ah.
Tulia sasa. Hapo vipi?
Eh, hapo shega.
Hapo shega au sio?
Eh, hapo shega.
Hii pigo mpya.
Eh?
Eh.
Eh, kuna mtoto kaumisi na kuna mtoto kautaka. Takuwa kaumisi, eh?
Tembea pita hivi. Pita unapopita wewe. Hizi ndo pigo zenu sasa hivi. Oa mdogo wetu. Waambiwa na kijiji wenzio wote mwanetu. Kijiji kimevamiwa hapa ndinda nginke. Mshahara wote tunakinda tunaponda.
Nimewaita hapa kwa ajili ya kujadili swala la huyu binti.
Sawa mkuu.
Huyu binti inaonekana sasa maji yanazidi unga.
Ni kweli kabisa.
Anatusumbua.
Kabisa kabisa.
Inakoelekea kwamba pua sasa itakuwa ndefu inazidi mdomo.
Kabisa kabisa.
Na ikiwezekana mimi kama mkuu wenu natakiwa niende mzimuni ili niweze kupata nguvu ya ziada.
Sawa. Tumekubaliana hilo mkuu. Na nafikiri mkuu hilo wazo ulilolitumia ni kweli kabisa mkuu. Kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi. Mkuu, mbele inaonyesha hii mbele tutaweza tukafeli mkuu. Kwa hiyo uamuzi uliochukua huo kwenda mzimuni ni haswa ni pahala pake kabisa mkuu. Mtoto mdogo asituangushe kabisa yule. Yule ni mtoto mdogo mkuu. Asije akatutia aibu kwenye kijiji chetu mkuu.
Sisi wakulunga tukikosa kufanikiwa itakuwaje sasa?
Lakini ushirikiano unatakiwa uwepo.
Ndio.
Tuwe kitu hiki kimoja Tukitupana atatuzidi.
Kimoja mkuu. Kabisa. Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana.
Sawa sawa.
Vijana wangu.
Ndio mkuu.
Nimekuiteni hapa. Nyinyi ndio viongozi katika kundi.
Ndio mkuu.
Lile jambo tuliloshughulikia. Yule kijana tumemuona, nimemuona ni mstaarabu kweli. Ana nidhamu nzuri. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumtoa sadaka. Hakuna sababu ya kumuua. Tumwache aendelee na shughuli zake zingine. Sisi tutafute sadaka nyingine tule. Umenielewa?
Haiwezekani mkuu. Yule katulia vijana wetu wawili. Lazima aliwe nyama.
Sana mkuu.
Kijana lazima tumtoe sadaka.
Ah, kimya. Mimi ndo mkuu wenu. Nimesema kijana yule tunamwacha aendelee shughuli zake zingine. Tutafute sadaka nyingine tule. Tukakamata hata simba mbugani tule, sio kijana yule.
Sawa.
Sawa?
Sawa mzee.
Sawa mkuu.
Nimefunga kikao.
Kidogo. Wewe binti, umekuja tena?
Nilikuonya na hukunielewa. Sasa leo nimekuja kufanya vitendo.
Kwa mzee Milonge fanya vitendo. Haya, fanya nikuone.
Wewe mnyonyi. Sikuelewi ujue. Na tukao ulipofika hapa umenyamaza kimya, kusema husemi, una nini wewe?
Mkuu, nimeleta taarifa mbaya mkuu. Mkuu, mzee Milonge amefariki. Amekufa mzee Milonge. Amekufa mzee Milonge.
Milonge amekufa?
Amekufa, ni mbaya zaidi, wamemkuta kwenye kibanda chake ameshakufa mzee. Mkuu, sasa dada atatumaliza huyu.
Sasa huyu binti amechokoza moto.
Mkuu, tutafanyaje sasa?
Huyu anakata jiwe kwa kiwembe. Eh? Sasa nasema hivi, hakuna kurudi nyuma.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Aluta continue.
Sawa mkuu.
Mapambano zidi yanaendelea.
Bila shukuru mkuu, bila kufanya hivyo mkuu tutakwisha.
Sawa? Mtu mmoja binti hawezi kupambana sisi wengi. Vingine watatumaliza sisi wote. Sawa?
Sawa mkuu.
Amemuua Milonge.
Mkuu amemuua Milonge mkuu, tutaishi vipi sisi mkuu? Wakati hali mwenzetu mmoja keshaondoka mkuu.
Mnyonyo, hakikisha kabla mazishi ya Milonge andaa kikao kilingeni ili tuzungumzie hili.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Sawa sawa.
Kama Milonge ametangulia leo, binti kesho naye afe.
Nashukuru mkuu.
Sawa?
Tufanye hivyo mkuu, baba tutaisha mkuu.
Haya, kazi njema.
Sawa sawa.
Asante.
Mimi nafikiri nimekuita hapa ba mdogo. Nafikiri kikao hiki pita tupo wawili hapa. Nadhani bako mdogo kuna kitu ambacho nakiamanisha nataka nikueleze ba mdogo. Ili pamoja na hayo ba mdogo, nitakachokiongea kwanza naomba unisamehe. Mimi nadhani kitu ambacho kikuu nitakachokiongea, nafikiri hapa punde tumemzika baba yako.
Tumemaliza. Lakini kinachonisikitisha ba mdogo, ili swala ambalo nitakaloliongea nafikiri litakukwaza sana na litakushtua jua jinsi gani ulivyoumia juu ya kifo cha baba yako. Kifo cha baba yako ba mdogo, mimi ndio mhusika mkuu. Na si hilo tu la kifo cha baba yako, pia nimehusika na kifo cha mama yako. Na si mama tu, nimeua familia nyingi sana. Kwa hiyo ba mdogo, kuita hapa, naomba kwa yote yaliyotokea ba mdogo, naomba unisamehe kwa kweli. Kwa yote ambayo ninayokueleza ba mdogo, nakuhakikishia kwa kwamba habari ya uchawi ba mdogo, kwanza hii leo taacha ba mdogo, naomba unisamehe. Naomba unisamehe ba mdogo.
Usipige magoti. Usipige ba mdogo, sikia, usipige magoti. Nakuomba ukae kwanza, pumzika ba mdogo. Pumzika kwanza kwenye kiti ba mdogo, usinipigie magoti. Kaa tu kwenye kiti ba mdogo wangu. Ba mdogo, ondoa shaka kabisa, na haina haja ya kuweza kunipigia mimi magoti, kwa sababu mimi nimeshakusamehe ba mdogo. Haya mambo yote tufanye yamepita. Waswahili wanasema kwamba yalopita si ndwele, lakini tugange yajayo. Ba mdogo, kama Mungu anasamehe, sisi binadamu ni kina nani ambao tusisamehe?
Nashukuru sana.
Kwa mimi ba mdogo nimeshakusamehe, na nafikiri sio kwamba mimi tu nimekusamehe, hata babangu pia amekusamehe, mamangu pia amekusamehe, na hata mamangu mdogo ambaye ni mke wako wewe amekusamehe pia, na hata watoto na watu wote na imani wamekusamehe.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa hiyo lazima tusameane kwenye dunia. Haya mambo yote yameshatokea, hata tukisema tusisameane haitaweza kusaidia kitu ba mdogo. Ninachofikiri ba mdogo, tumeshasameana, mimi nimekusamehe na wewe pia naomba unisamehe, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ana makosa ba mdogo. Yeah, hata mimi nina makosa mengine mengi kwako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba wote tusameane na haya tufanye kwamba amepita, tugange yajayo.
Nashukuru sana ba mdogo, nashukuru sana. Nashukuru sana mwanangu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa dhati mwanangu, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe.
Na nakuahidi kuanzia hii leo chama cha uchawi naacha, naacha kabisa.
Nimekusamehe kwa dhati.
Naomba unisamehe ba mdogo.
Itakuwa vizuri sana.
Naomba unisamehe sana.
Itakuwa vizuri.
Naomba unisamehe. Najisikia hata vibaya.
Kwa sasa mrudie Mungu ba mdogo. Ndio njia pekee ambayo inaweza.
Nasema ba mdogo, nitakuahidi, yani nitakuahidi nitafanya mambo mengine yambe ya kukufurahisha ba mdogo. Nadhani tupo pamoja hapa nyumbani na nashukuru siku mbili hizi utaona mabadiliko ba mdogo, jinsi gani itaonyesha kwako katika fikira zako kujua kwamba kweli ba mdogo ameacha hii hali. Nitabadilika kabisa ba mdogo, sitofanya habari zozote ambazo za kijinga kama hizi ba mdogo.
Sawa. Mimi labda niseme kwamba mambo ba mdogo yameisha, na kwa sababu kila kitu kimeshafanyika kwa mimi ba mdogo, labda tu nichukue nafasi hii kukwambia kuwa kesho nitaondoka hapa kijijini na kurudi mjini kwa ajili ya kwenda kuendeleza mambo mengine, kwa sababu mambo hapa kijijini yameshakwisha, na nafikiri kwamba kwa sasa tunaangalia mambo mengine.
Sawa ba mdogo, lakini mimi nadhani hapo sidhani kama utakuwa umenisamehe kwa heri ba mdogo. Unaondoka sasa unaniacha mimi naishi vipi hapa ba mdogo?
Ba mdogo nisikilize. Unasikia? Sio kwamba nikienda mimi sitorudi. Nitarudi kwa sababu huku ni nyumbani. Kwa hiyo nakwenda kule kwa ajili ya mambo mengine tu babangu mdogo. Lakini nafikiri kwamba mambo yakikaa sawa kule nitarudi tena. Wala usiwe na wasiwasi babangu.
Sawa sawa ba mdogo. Mimi nakuombea dua ba mdogo, ila usikose kunisahau ba mdogo. Naishi na nani hapa?
Sitokusahau baba, sitokusahau kwa sababu wewe ndo babangu uliobaki.
Niko peke yangu.
Kwa hiyo siwezi nikakusahau, na huko ni nyumbani pia. Kwa hiyo lazima nirudi. Kwa hiyo
Sawa sawa. Nakuombea dua ba mdogo, mimi nakushukuru kama umenisamehe salama, nashukuru.
tutakiane heri.
Ila nakuahidi hivyo, narudia tena nakuahidi. Hata ukirudi babako mdogo utanikuta katika hali mpya. Utanikuta katika hali mpya ba mdogo. Ili tu nachokuomba usinisahau ba mdogo. Umeona nilivyo, niko peke yangu hapa. Naomba Usisahau, usinisahau.
Hakuna shida baba mdogo. Mimi nafikiri kwamba tutakiane tuende baba mdogo kwa sababu kila kitu kimeisha.
Nashukuru sana baba mdogo, nenda salama. Mwenyezi Mungu atakusaidia, tuwe pamoja baba mdogo.
Hamna shida baba.
Sawa sawa.